Mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Ni mwenyeji wako hapa Kabwiga Tourist, Mr. Enjoy Life, Enjoy Nature. Na sasa ni ile ile kampani yetu ya kuelekea usiku wa Kiloyela Temba, mlima wa ulisi wa Bukoba. Sasa leo tuko ndani ya wilaya ya Muleba na hapa Muleba tunafanya challenge. Nimeingia kwenye saluni moja ya kike iko hapa manispaa ya Muleba. Sasa tutazungumza halmashauri ya Muleba, tunazungumza na huyu dada hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Biera.
Eh?
Biera Beauty.
Biera Beauty. Jina la kiaya kweli kweli. Biera maana yake nini kwa Kiswahili?
Ni furaha.
Furaha.
Ndio.
Okay. Sasa Biera, umeolewa?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Sasa utatupa namba ya mpenzi wa ya mmeo, tunampigia simu akitaja tarehe zako za tarehe na mwezi wa kuzaliwa, umeshinda kwenda kutalii kwenye usiku wa Kiloyela Temba, mlima wa Ulisi. Sawa.
Asante.
Una ex, kuna mtu ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kabla ya kuolewa?
Festa 10. Nina.
Kuna mmoja mwenye namba, una namba yake?
Ndio.
Naomba tumpigie. Tutamuuliza. Tutamuomba atajie ex wake mmoja, akikutaja umeshinda kwenda kutalii. Yes, hapa tunampigia ex. Kwa hiyo tunaomba namba simu ya madam hapa, niona naikabisa. Sasa tunampigia ex, akikutaja kama ex wake moja kwa moja umeshinda kwenda kutalii. Haya, tuandikie namba yake.
Kabwiga bwana. Hebu wewe kaka bwana cancel bwana, tuanze upya. Yaani kumpigia huyu ex bora umpigie huyu mwanaume.
Sasa kwa nini Wewe umeolewa?
Leta niwape namba huyo atajie mwaka wangu uliozaliwa.
Haya. Hapa anampigia mume wake ili kusudi aweze kutajia mwaka wake wa kuzaliwa. Tarehe, mwezi na mwaka. Mwaka hatujauliza, hatujataka kujua mwaka wake kwa sababu anaweza kukuta ni mtoto wa 2000 na ana umbo kubwa. Kwa hiyo ikaonekana ni mshangazi. Mama, mbona tunakuonaga mtoto? Anaitwa nani?
Basi.
Anakuta umesema umezaliwa tarehe ngapi mwezi ngapi?
Mwezi wa 9 tarehe 19.
Tarehe 19 mwezi wa 19. Na umesema unaitwa Biera. Ani Biera eh? Kwa hiyo hapa bwana, simu ya basi na hii akipokea tunafanya challenge na basi. Niende kukumbusha tu kwamba unaweza ukalipia shilingi 50,000 kwa dabo kwa ajili ya kushiriki usiku wa Kiloyela Temba Night, mlima wa Ulisi wa Bukoba. Lakini vile vile ukiwa single unaweza ukalipia kwa shilingi 30,000. Hapo unakuwa na uhakika wa kutalii, kula, kunywa, kucheza na kufurahia.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Hajapokea simu, tunapatiwa namba nyingine. Niendelee tu kukukumbusha kwamba usipange kukosa. Hii ni ndani ya Bukoba mjini Kashai, pale kwa Mama Mary Kalikawe, mlima wa Ulisi, Kiloyela Temba, mlima wa Ulisi wa Bukoba mjini. Ndo yule yule.
78. Tena Kabwiga jamaa.
Simu inaita. Kwa hiyo hapa akipokea tunafanya naye challenge. Tuone yaliyomo yamo. Kwani unajua mwaka wake kuzaliwa na tarehe na mwezi?
Mwaka wake. Jina ujua.
Halo.
Kaka basi, mambo vipi?
Hey.
Mambo vipi kaka basi?
Halo.
Mambo vipi?
Safi.
Bwana, unaongea na Kabwiga.
Ndio.
Nafanya challenge, nimekutana na mpenzi wako hapa kakutaja bwana, akasema huyu ndo mpenzi wangu mimi, bila huyu mimi silali bwana. Kwa hiyo mpigie.
Nani anaongea?
Naam?
Anaongea nani?
Anayeongea ni Kabwiga.
Kabwiga?
Kabwiga.
Wa wapi?
Niko Tanzania kaka, tupo tunafanya challenge hapa, tumekutana na mpenzi wako akatupa namba yako ya simu. Nasema nipo Tanzania, nimekutana na mpenzi wako, kwa hiyo tu katupatia namba zako za simu.
Wewe unanifahamu mimi?
Anayekufahamu ni mpenzi wako kaka.
Haya.
Kaka.
Hey.
Yes, kwa hiyo hapa tunaomba tu utajie jina la mpenzi wako.
Unaomba?
Ututajie jina la mpenzi wako.
Niwatajie?
Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Abasi.
Mpenzi wako.
Anaitwa Abasi.
Yaani wewe hivi kweli unashindwa kunitaja mimi? Haya. Sawa. Sasa una mpenzi.
Mimi wenyewe ni matapeli.
Toka.
Haki ya Mungu vile.
Ah ah. Toka bwi.
Mpenzi amukumbuki mpenzi wake, yaani unaweza ukawa na mpenzi alafu mpenzi sio mpenzi wako. Yes, ni jamii tulionayo. Tunaendelea kukumbusha tu usiache kulipia shilingi 30,000 kwa single na shilingi 50,000 kwa double. Uje ku enjoy life. Tarehe ni 28 mwezi ni wa saba, 20 mwezi ni huu wa sita 2026. Tunaenda kula, kunywa, kucheza na kuenjoy. Oh yes, asante kwa kuendelea kufuatilia challenge yetu. Mwenyeji wako hapa Kabwiga Tourist, Mr. Enjoy Life, Enjoy Nature. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na comment. Oh wow.